Kwanza niwapongeze Simba katika mechi ya leo ambao wamecheza dhidi ya Jwaneng Galaxy. Ni mechi ambayo ugenini, lakini wamejitahidi kwa maana kile ambacho kinatarajiwa sasa kimeweza kuonekana kwa maana ya performance ambayo wameonyesha, na hata ukiangalia ball possession, lakini ukiangalia pia waliocheza kumeonekana kuna tofauti kutokana na mechi ambazo wamecheza nyuma. Lakini kubwa ni mashindano ya kimataifa na naangalia ni pointi, haziangalii kwamba kashinda au kafanyaje. Kwa maana kwa Simba ameanza vizuri katika mashindano ya kimataifa, japo matarajio ya washabiki wengi na wapenzi wengi wa Simba walitaka kuona kwamba kila mechi Simba anashinda. Kwa hiyo nashukuru kwa maana viongozi, niwashukuru wachezaji wa Simba kwa kuweza kufanya kile kitu kilichoonekana. Katika mechi ya leo kuweza kutoa draw ni mojawapo ambayo wameweza kufanya vizuri, kwa maana ni tofauti na kukosa point.
Ambayo Simba iliwasaidia wasifunge kipindi purukushani za kupata mabao dakika pale.
Kwa maana kwa sasa hivi angalia Simba ana pointi mbili, kwa maana hiyo sasa anajipanga katika mechi ambayo inayofuata katika nyumbani.
Khalid Aucho Dokta ikafanyaje jukumu lake pindi Aliou Dieng akija mwilini.
Kwa hiyo naamini kabisa wakiendelea kujituma, wakiendelea kuangalia makosa ambayo yamefanyika, lakini wakiangalia kile ambacho kimeweza kufanyika katika mechi ya leo na mechi nyingine nyuma, naamini watafanya vizuri.
Lakini sio peke yake. Kama tulivyosema, soka la kisasa ni yeyote katika eneo alilopo anatakiwa kutekeleza majukumu yake. Maana yake kina Pacome Zouzoua, kina Aziz Ki, kina Nzengeli, popote pale wakiona anafanya kazi wajue namna gani
Lakini kwa mimi binafsi nasema katika mashindano ya kimataifa Simba hawajaanza vibaya, wameanza vizuri katika pointi ambazo wameweza kuzipata, sababu bado hawajafungwa.
Naam, ni mtoko leo wa kipekee kabisa.
Najua watakuwa wanasikiliza hapa ili wajue unasema nini pamoja na timu, lakini dakika 45 pia itakuwa kushuhudia goli lolote.
Kabisa swala la wachezaji kuingia au kutokuanza au kutokucheza ni mipango ya mwalimu kwa jinsi anavyoona mechi husika ambayo ilikuwa mbele yake. Mimi naamini kabisa wachezaji wote wa Simba wako vizuri.
Kwa mechi inaweza ukizingatia fomu ambayo wako nao wachezaji viungo washambuliaji wa Yanga, Aziz Ki, Nzengeli, Pacome, lakini pia Mzize.
Kinachokuja kumnyima mtu nafasi au kumpa mtu nafasi kutokana na mechi hiyo inahitaji mipango gani na inahitaji watu gani ambao kuweza kucheza mechi hiyo. Kwa hiyo mimi naamini kabisa leo Chama ameweza kuingia, sio kwamba hawezi au kafai.
Mzize unajua Patrick ni kwa sababu ni mzawa, lakini amekuwa kwenye fomu nzuri pindi anapopewa nafasi kwenye klabu ya Yanga.
Naamini kabisa ni mipango ya mwalimu, ameona kwamba Chama labda aanzie nje, akiingia kuna kitu fulani amekifanya.
Ingekuwa ni mgeni, nadhani nyimbo zingekuwa ni nyingi kuliko zinavyoimbwa sasa, lakini mpaka sasa hivi wana fomu nzuri, nadhani inaweza kusaidia kuconvert nafasi chache ambazo zitatengenezwa.
Na kweli kafanya kile kitu ambacho kimeweza kufanikana. Kwa hiyo kwa maana ya washabiki na wapenzi wa Simba, embo wakae watulie, waweze kusupport timu. Tuangalie kile kitu ambacho kipo kwa hivi sasa, kwa maana ya mashindano, tusikate tamaa, tusupport viongozi, tusupport wachezaji wetu waweze kufanya kile kitu ambacho kinatakikana, kwa sababu naamini kila mshabiki na mwanachama wa Simba alivutiwa na performance ya Simba kwa miaka miwili mitatu ambayo katika mashindano ya kimataifa.
Bado mimi naona kuna goli na Ahly kwenye ubora wao hatuwezi kuwaondolea. Kwa hiyo wananipa nafasi ya kufikiria kwamba hatuwezi kwenda kipindi cha kwanza bila kushuhudia goli lolote.
Sasa hivi kuna kaupepo kamepita, basi lazima wakubali nako, lakini kaupepo wakubali nao kwa maana ya nafsi zao, waweze kuamini viongozi, waweze kuamini wachezaji, ili wachezaji nao pia waweze kufanya kile kitu ambacho kinahitajika.
Bwana Muro, unasema kesho. Pressure inasemaje? Ya dakika 45. Nafikiri timu zote mbili zimesheheni aina ya wachezaji ambao watatengeneza nafasi nyingi sana za mabao.
Kwa hiyo nafikiri draw ya leo itaweza kuamsha wachezaji, itaweza kuamsha wapenzi wa Simba, kwa maana kwa mechi zinazokuja naamini kabisa watajipanga vizuri na watafanya vizuri katika mashindano ya kimataifa.
Nafikiri huenda tukashuhudia mechi ambayo ina nafasi nyingi zilizotengenezwa first half.